Wakati kama huu unapofika, basi najua unakuwa tayari kusikiliza mengi zaidi ambayo wanakutana nayo wenzetu wenye uthubutu wa kutuletea sisi hapa 98.7 Banana FM, na mimi Kijumbe Brand nayaleta kwako katika mfumo wa simulizi ili tuendelee kupata darasa na elimu zaidi kupitia maisha ya watu tofauti tofauti. Lakini pia kuna maisha mengine ambayo ukiyasikia hapa ya wenzetu huwa yanafanyika darasa kwako, yanafanyika ushuhuda imara kabisa ambao naamini kabisa unakuhudumia na kukubariki popote pale ulipo. Nikukaribishe sana, na leo tunapata nafasi ya kuendelea zaidi na safari ya ndugu yetu anaitwa Hamisi. Tuko na rafiki yetu Hamisi kutokea Kigoma, lakini pia tunayo furaha kwa sababu tutapata nafasi pia kuzungumza naye kama kawaida yetu live kabisa, na hii ni itakapofika mwisho wa simulizi, basi huwa tunakuwa naye atazungumza mengi. Kwa hiyo tuendelee kusikiliza kwa utaratibu tu ile ambayo Hamisi anatuambia. Jana kuna sehemu ambayo tulikwama, ndiyo sehemu ambayo tulikwama. Hamisi ametuambia mambo mengi, akatuambia imefika nyakati basi ameona ni busara, kaka yake amempa wazo zuri, akamwambia inabidi urudi, yani inabidi uondoke na huyu mpenzi wako ambaye unasema unampenda sana, kwa sababu ukiendelea kubaki hapa ataendelea kuyasikia mengi ya kumuumiza, mengi ya kumchoma moyo wake. Ni vizuri ukaenda naye mpaka uko Arusha. Ukifika kaeni vizuri, we na mpenzi wako, wekeni mipango mizuri, alafu wewe utarudi. Ukirudi uje uzungumze na wazazi, uje uongee na wazazi, pengine wazazi watakuelewa ukiwa mwenyewe zaidi. Hapa mwenzako anaumia zaidi, anaumia sana, maneno ni makali mama anayotamka. Hamisi anasema basi mimi nikamsikiliza kaka, na kaka nikaona amezungumza kitu kizuri sana, kitu ambacho cha busara. Ni kweli mambo mazito mpenzi wangu alikuwa anayasikia hapa yanamuumiza. Tulijiandaa na safari, mimi nikaaga vizuri kabisa, nikamuaga baba, nikamuaga mama, lakini mama alikuwa hana kauli nzuri na mimi kwa sababu tu nimeamua kuambatana na huyu mwanamke. Lakini nikamwambia mama, huyu ni mwanamke ninayempenda. Hata wakati namuaga mama, mama akaniambia usinishirikishe. Umesikia Hamisi, usinishirikishe kwa lolote linalohusu huyu mwanamke. Wewe umeona sisi wazazi wako hatuna maana, tumefanya mengi, hutaki kuelewa. Mimi sitaki tena chochote kukuhusu wewe. Nikamwambia sawa mama, lakini naomba baraka zako, mimi nasafiri. Mama hata kuniambia chochote. Hamisi anasema mimi na mpenzi wangu kweli tukasafiri. Mungu ni mwema, tukafika salama Arusha, na safari pia ilikuwa njema. Na hata baada ya kufika nyumbani, yani kufika Arusha anapoishi mpenzi wangu, tulipata nafasi ya kupumzika, lakini pia vilivyokuwa vinazunguka katika vichwa vyetu. Mpenzi wangu akaniambia, nashukuru sasa nimerudi salama nyumbani. Unajua nikwambie kitu? Nikamwambia niambie. Mpenzi wangu akaniambia, unajua mama yako hanitaki, mama yako hata hanipendi. Nimevumilia sana pale nyumbani kwenu, unajua najisikia vibaya sana. Nikamwambia ndio maana nimekwambia turudi kwanza. Wale mimi ni wazazi wangu, wala usijali, mimi nitazungumza nao, nitasema nao na kila kitu kitakuwa kizuri. Mpenzi wangu akaniambia siamini kama kuna kitu kitabadilika, kwa sababu kama wameshakutafutia mwanamke mwingine na nimemuona kwa macho yangu na ameanza majukumu pale nyumbani, mimi ni nani hata niweze kubadilisha? Nikamwambia wewe sio kwamba unabadilisha, kwa sababu wewe ndo awali, yani wewe ndiyo mwanamke ambaye nipo na wewe kwa muda mrefu, tumetoka chuo pamoja hata hapa tulipofika. Yule ni mwanamke tu, yule ni mwanamke tu, nimekuta umemtafuta huko, mimi hata sikuridhia wanitafutie mwanamke. Mpenzi wangu akasema unajua nakupenda, unajua nakupenda sana Hamisi, nakupenda sana, yani nyumbani kila kitu nimeshawaambia habari zako.
Nyumbani kila kitu nafahamu kuhusu wewe. Yaani ananiambia nyumbani kwao, yaani ni kwenda tu, lakini wanafahamu kila kitu kukuhusu wewe. Naomba usiniaibishe. Katika maisha yangu mimi sijawahi kukataliwa. Yaani kukataliwa kwa maana ya kwamba maisha yangu popote pale, kama ni ofisini, kama ni wapi, katika shughuli zangu za hapa na pale, siku zote nilikuwa naipinga roho ya kukataliwa. Kwa mara ya kwanza nakataliwa sehemu ambayo ndo sehemu sahihi ambayo sikuwa natamani nikataliwe. Sikutegemea kama ningekataliwa. Hamisi, yani mimi naona bora hata ningekataliwa kazini kwenye interview kuliko kukataliwa nyumbani kwenu. Unajua Hamisi, sisi wanawake hata kama ukashika pesa ukawa na kazi nzuri, lakini heshima yetu sisi ni kuwa na mwanaume ambaye anaambatana na sisi, na ni mwanaume ambaye nimekuchunguza uko sahihi katika maisha yangu. Hamisi, ukinipoteza nitaumia sana. Mwanamke huyo alikuwa anaongea maneno ya uchungu sana. Akaniambia pamoja na kwamba ana kila kitu, lakini heshima yake yeye ni mimi kuwepo. Heshima yake ni uwepo wangu. Nikamwambia usijali, mimi nipo pamoja na wewe. Haya anatuambia Hamisi katika safari ya maisha yake. Hamisi anasema basi palipambazuka na siku zikasonga mbele, na mpenzi wangu akawa yuko busy na shughuli zake, lakini akaniambia ile kazi napaswa sasa kuisimamia kwa sababu ndo tulipeana ahadi kwamba nitakapoenda nikirudi tu ile shughuli ya chakula ama biashara ya chakula, basi mimi ndo nitakuwa na isimamia. Niwe hapa nafanya shughuli, yani nasimamia vitu, kuna mabinti wako hapa. Na akaniambia hii ni biashara ambayo ina mzunguko mzuri, ina pesa kwa sababu inafanyika kwa ubora. Yeye anasema anaifanya kwa ubora na ana wateja. Ana wateja kabisa. Kwa hiyo nikisimama vizuri kama mwanaume tutapata matokeo mazuri. Nikamwambia kuna shida. Basi mimi niliendelea kuwa kwenye majukumu na yeye pia yuko busy, anakwenda ofisini na hii kazi akanikabidhi mimi, ndio nikawa nasimamia. Ukweli ni kwamba ni kazi ambayo kweli pesa inaonekana, na mimi kwa sababu ninasimamia kazi ambayo najua ndio mzunguko wa kipato, ndo mzunguko unaotuhusu sisi. Pesa hii najua ni kwa manufaa familia yetu, yani mimi pamoja na huyu mke wangu mtarajiwa, kwa sababu hiyo ndo mipango yetu sisi kufunga ndoa. Kwa hiyo nilikaa hapa Arusha mimi na mpenzi wangu. Nilivyorudi hapa nilikaa naye kwa muda kama miezi miwili. Baada hapo nikapata nafasi ya kuzungumza na mpenzi wangu. Nikamwambia sasa, kwa sababu tuna mipango hapo mbele ya ndoa, kabla sijaenda kwenu, natamani niende tena kwa mara nyingine nyumbani. Natamani niende ili nikazungumze na wazazi kwa mara nyingine tena nikiwa mwenyewe. Mpenzi wangu akakosa raha ghafla. Akaniambia, ukifika huko hutonikumbuka na inaweza tena nikawa nimekuachia kabisa. Nikamwambia, unajua nikwambie kitu, yule ni mama yangu tu, hata kama ana mapungufu, hata kama ana mambo yake mengi na yamekukwaza na yamenikwaza hata mimi pia, lakini pia yule ni babangu, wale ni wazazi wangu, wale ndio sababu ya mimi kuwepo na wewe ukanijua mimi. Mimi naamini kabisa wazo la kaka ni wazo zuri. Wacha niende, wacha niende, wacha niende nifike, nitazungumza na wazazi. Unajua siwezi kubadilisha msimamo wangu. Wewe ni mpenzi wangu, wewe ni mwanamke wangu. Nilipata nafasi ya kuzungumza na huyu mpenzi wangu Selina, nikamwambia wewe ni msichana kwenye maisha yangu, ni mwanamke wangu. Nikwambie kitu Selina, pamoja na kwamba katika yote una wasiwasi, lakini mimi Naomba niende nyumbani. Nitakapofika nyumbani, Selina akaniambia utazungumza nini? Nikamwambia mimi kama mwanaume nitazungumza. Nitakachowaambia wazazi ni kwamba nimekuja hapa kwa mara nyingine tena, kama watakataa, kama hawatotaka chochote kusikiliza mawazo yangu na kuheshimu hisia zangu, mimi sitakuwa tayari kubaki hapo kijijini tena. Mimi nitarudi na nitaambatana na wewe. Selina akaniambia unaamini itakuwa ni baraka? Nikamwambia sasa unatakaje? Kwa sababu tukibaki tu hivi sio vizuri. Ngoja mimi niende kwa mara ya mwisho. Naamini sasa hivi niko mwenyewe. Niamini, niamini Selina, niamini basi. Nikamshika, nikamtingisha, nikamwambia niamini basi. Acha kulia. Unalia nini? Akaniambia najua kabisa ukienda hutorudi. Hutorudi Hamisi. Hutorudi. Nikamwambia nitarudi. Nitarudi Selina. Wacha kulia. Unajua ukilia hivi sasa inamaanisha kwamba labda mimi ni mtu ambaye kanipandikiza mpaka msimamo. Msimamo ni wa kwangu. Maamuzi ni ya kwangu. Ila mitazamo ndo ya wazazi. Wao mtazamo wao, hasa mama, mtazamo wake anamuona yule ndo mwanamke sahihi kwake. Lakini mimi msimamo wangu, maamuzi yangu mimi ni wewe. Nakumbuka mpenzi wangu Selina akanikumbatia kwa nguvu sana, akaniambia naomba usije ukabaki huko, naomba urudi. Nikamwambia bila shaka. Basi akaniambia unatarajia kwenda lini? Nikamwambia, na tukajiandaa. Akaniandalia vitu vizuri kwa ajili ya safari. Na siku ilipofika, Hamisi anasema mimi nikasafiri kuelekea Kigoma kwa mara nyingine, na hii ndio mara ya mwisho. Tayari nimeshaweka nia, nikasema nitakapofika lazima iwe isiwe, waelewe mawazo yangu na maamuzi yangu na kuheshimu hisia zangu. Nitakaponyanyuka hapa awamu hii kurudi Arusha kwa mpenzi wangu Selina, sitasikia la mtu yoyote kabisa. Hamisi anasema mimi nikaanza safari kuelekea kwetu Kigoma. Mpendwa rafiki, popote pale unapoendelea kusikiliza 98.7 Banana FM, yako mengi ambayo tunatamani kuendelea kuyasikia kumuhusu Hamisi. Najua kabisa kuna mengi unayapata. Hamisi anasema yasikie haya. Pengine kuna kijana anasikiliza sasa hivi, kuna mzazi anasikiliza sasa hivi. Haya yamenikuta katika maisha yangu. Hamisi anasema mimi nikafika kwetu kijijini. Nikafika kwetu Kigoma. Nilipofika safari hii kaka yangu alinipokea. Wakati tuko njiani tunaelekea nyumbani, nikawa namuuliza, namwambia vipi mama, ameshapoa? Akaniambia mama amepoa, hana shida. Nikamwambia aongei maneno makali makali sana. Kaka akaniambia hayo ni ya kawaida, lakini kwa sababu umerudi unaonyesha bado unawathamini wazazi na unathamini mawazo yao, na ndio maana upo hapa, si ndio? Nikamwambia ndio bro, ndio maana nimerudi. Akasema mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa, wewe kasimame na msimamo wako. Wasipokubali tena awamu hii sijui kwa kweli. Nikamwambia sawa kaka. Tukatembea taratibu mpaka tukaingia nyumbani. Basi nakumbuka siku hii ni siku ilikuwa njema sana. Kwa mara ya kwanza mama akanipokea. Mama akapiga mpaka vigelegele. Akasema umerudi mwanangu, nilijua tu utarudi, nilijua tu utarudi. Karibu baba, karibu, karibu baba. Mama akafurahi kweli. Yaani mimi moyo wangu ukaanza kuwa mweupe, nikasema mbona kama kuna wepesi. Mama alipiga vigelegele, jamani Hamisi, Hamisi kijana wangu, Hamisi umerudi. Mama akapiga vigelegele, anapiga vigelegele hapa nakwambia, unajua tena anashangilia kweli. Baba akatoka akasema Hamisi umerudi, Hamisi hana shida, Hamisi msikivu. Hamisi msikivu. Basi tukaingia ndani, tukakaa hapa, mama, baba. Kiukweli nimepokelewa vizuri, hata kile ambacho kimenileta naamini kitakuwa na wepesi. Yaani hii ni ishara tosha kwamba hapa kuna wepesi kabisa. Mama akaniambia, haya niambie za huko mjini Arusha vipi? Nikamwambia mama, salama kabisa, njema. Na si kawaida mama hajawahi kuniuliza eti nifike aniulize za huko. Nikamwambia njema. Akasema sawa, umerudi mwanangu. Nikamwambia ndio mama, nimekuja hapa. Basi baba akasema sasa naamini kila kitu kitakuwa sawa. Nikamwambia ndio baba. Kaka akawepo hapa na dada zangu akawepo hapa, wakafurahi sana. Basi tulipata chakula pamoja cha jioni kwa haya majira. Usiku sasa umefika, basi kila mtu akaenda kupumzika kwa ajili ya kujiandaa kesho, manake mambo ni mengi sana, na nikaamini kabisa patakapopambazuka basi nitapata nafasi ya kuzungumza na wazazi. Hamisi anasema kweli palipambazuka. Palivyopambazuka, mimi niko, unajua nyumba zetu tena hapa kijijini wakati mimi niko ndani, unajua ukikaa maeneo fulani kuna namna ambavyo unazoea kuamka muda fulani. Lakini hapa kwetu sisi wazazi huwa wanaamka mapema sana, hasa mama. Mama huwa anaamka mapema sana. Basi mimi wakati naamka nikasikia mama anapiga vigelegele huko nje. Nikashtuka. Maana mbona vigelegele tena mama anapiga? Mimi nikawa nashangaa. Basi nikafungua dirisha kwa sababu unajua tena nyumba zetu za hapa kijijini. Nikasukuma tu kidirisha hivi. Nikaona mama anapiga vigelegele, anajitupa, yani anaruka ile. Yani unajua vigelegele huko anacheza huko kama vile anainama anacheza. Wakati anacheza naona yule mwanamke ndo anafika. Mama anampokea kwa vigelegele. Yani yule mwanamke ambaye ndo nalazimishwa nimuoe, mama anampokea kwa vigelegele. Aisee, nilijisikia vibaya. Nikasema kwa nini mama anafanya hivi? Kwa nini mama anafanya kitu kama hiki? Maana anampokea mwanamke na vigelegele. Basi akamwambia ingia ndani, ingia ndani. Mimi niko hapa kwenye hiki kidirisha. Namsikia mama anamwambia mwenzako kaja. Yupo humo. Yupo humo, kasukume mlango, yupo humo ndani. Ingia, yupo humo ndani. Mimi nikawahi haraka sana kwenye mlango. Unajua milango yetu hapa kijijini, basi mimi kuna kimsumari kipo hapa, kwa hiyo mimi nikakipandisha hivi. Unajua wale ambao wanaelewa milango ya design hiyo, yani kuna kama kamsumari hivi ambapo kamekunjwa. Sasa kale ukipandisha kwenye mlango ina maana umezuia mlango. Basi yule dada akataka kama kuingia, lakini ni kama vile imeonyesha kama mlango umefungwa. Akamwambia mama, naona amefunga kwa ndani. Ametakuwa amepumzika. Mama, ngoja mimi nifanye shughuli zingine, ataamka tu, sikaja. Mama akasema ndo kaja tena, ndo uchangamke hivyo. Ndo uchangamke tena hivyo. Na kaniambia amekuja kwa ajili yako. Hukusikia nimepiga vigelegele jana? Huyo binti akamwambia mama, nilisikia. Mama akamwambia ndo huyo sasa. Nimempigia vigelegele yeye, nikakupigia vigelegele wewe. Mchezo umeisha. Kwa hiyo hapa amekuja na ameniambia amekuja kwa ajili yako. Tumefanikiwa mwanangu. Huyo binti akawa na tabasamu, akawa anacheka kweli. Basi mimi nikatoka humu ndani kwa sababu nimeona ashaenda kwenye shughuli zake, na mimi ndo nikatoka humu ndani nikawa najiweka vizuri. Nikamsalimia mama, akaitikia vizuri sana. Nikamwambia mama, anafanya nini huyu hapa? Mama akaniambia we chizi eh? Yaani unauliza mkeo anafanya nini hapa? Usi mkeo. Yaani mkeo yupo kwake, unasema anafanya nini? Na kushangaa tu we. Mtoto wangu hujachangamka kabisa. Yaani mwenzako anakugongea asubuhi asubuhi, we mlango ufungui. Mwenzako amefurahi umefika. Mama kamuita kwa jina. Huyu msichana akaja. Nakumbuka huyu msichana akaja akanikumbatia. Pole kwa safari mpenzi wangu, pole sana mume wangu.
Mama anatabasamu tu, anasema kitu hicho, mambo ndo hayo sasa. Sasa mwenzako anakukumbatia na wewe badala umng'ang'anie umshike, wewe mwenzako anakukumbatia kama vile ameshika nguzo. Yaani hata ujigusi. Ah, yani huyu naye bwana, mama ananisema mimi, yani Hamisi bwana. Mwenzako anakurukia na kukumbatia, umetoka mkoa mwingine, amekumisi. Mama anaongea maneno ambayo mimi namshangaa tu. Nikamwambia mama, si nimeitikia salamu na mimi si nimempa nafasi ya kunisalimia, imetosha, imetosha mama. Mama akacheka akasema, yani mimi niache nijichekee tu maana na furaha sana. Haya, unaenda wapi sasa? Nikamwambia mama, mimi natoka kidogo lakini narudi. Nitarudi hapa, tuna mambo ya kuzungumza. Mama akasema sawa. Ndio usikae mbali mbali sasa, maana mwenzako hapa amekumisi na umekuja. Nilitamani leo hata usitoke. Tutoke sisi, sio utoke wewe. Nikamwambia sawa, mimi nikaondoka. Hamisi anasema mambo ya kuumiza moyo pale ambapo malengo, mipango, tulikotoka na mwanamke ambaye mimi nampenda katika maisha yangu, alafu nafika kijijini kuna mwanamke ambao wazazi wamemtafuta na wanampenda wao. Hamisi anasema nilienda katika shughuli zangu, lakini nikarudi mapema kwa sababu nataka kuzungumza na wazazi, sitaki nikae muda mrefu sana hapa. Hamisi anasema mimi nikarudi, na majira ambayo nimerudi ni majira ambayo ya jioni, kumetulia, mama yupo, baba yupo, na hata yule mwanamke yupo, na baba na mama wako ndani. Huyu mwanamke alikuwa amekaa nje hapa kwenye benchi, na maana ananisubiri tu mimi nirudi. Niliporudi akaniambia pole mume wangu, baba na mama wako ndani, njoo tukae hapa basi nje tuongee hata kidogo. Nikamwambia hivi we binti, huchoki? Huchoki kabisa? Yani wewe hujisikii vibaya hivi? Ni kwa nini unaniharibia maisha yangu? Kwa nini hutaki kunielewa? Hivi unajua wewe ndio chanzo kabisa cha kuniharibia maisha? Wewe binti ananitazama tu. Nikamwambia naongea na wewe. Ni lini utastop? Yani utaacha kuja hapa nyumbani? Yaani wewe ukisikia nimekuja unakuja. Mimi si nimekwambia nina mtu na umemuona mwanamke wa maisha yangu, nimekuja naye hapa, si umemuona? Akaniambia Hamisi, mwenzako nakupenda. Nikamwambia unanipenda, lakini mimi tayari kuna mtu unayempenda. Alafu wewe umeanza kunipenda lini mimi wewe? Akaniambia muda mrefu sana. Yaani kwa muda mrefu sana, na si mimi tu, wasichana wote hapa kijijini wanakupenda, wanakuzungumza pia. Na mimi nimeona wewe ni mwanaume kwenye maisha yangu. Nikamwambia unajidanganya. Mimi futa kabisa kukupenda wewe, futa. Alafu kuwa muelewa, alafu bado una nafasi. Yaani wanaume wako wengi. Akaniambia lakini sio kama wewe. Nikamwambia mimi ni nani? Akaniambia wewe ni mume wangu. Nikamwambia tena unapozungumza kauli kama hii nachukia kweli. Mimi nikwambie kitu, hebu acha kuja hapa. Hebu fanya mambo yako. Mimi mwenyewe nipo hapa kwa msimu tu, pamoja na kwamba ni nyumbani kwetu. Ninaenda kwa mpenzi wangu, kwa mwanamke wangu, ndio mwanamke wa maisha yangu. Wewe sikutaki. Kwa nini uelewi sikutaki? Akaniambia nikwambie kitu Hamisi, utaenda. Mimi niko tayari, utanikuta hapa hapa. Hapa nyumbani kwenu siondoki. Nenda kwa mwanamke wako, nenda kwa mpenzi wako. Mimi utakuta na kusubiri. Nikamwambia bado una imani kwamba mimi nitakaa nije na nikawa na wewe? Akaniambia nina imani hiyo kabisa. Mimi na imani kabisa wewe ni wa kwangu. Utaenda lakini utarudi, utanikuta niko hapa na kusubiria. Mimi ndo mwanamke wako tu, hata ufanyeje.
Hamisi anasema unaposikia kauli kama hii, maneno kama haya, mimi nimejisikia vibaya zaidi. Nikamwambia basi tuna mazungumzo ndani, usiingie, umesikia? Akasema mimi hata sina shida, niko hapa nje. Mimi nikaingia ndani kwa ajili ya kukaa na kuzungumza na wazazi. Hamisi anasema nimefika tu ndani, kaka akawa naongoza hiki kikao. Akasema jamani, baba na mama, Hamisi yuko hapa. Hamisi anawaheshimu sana wazazi wake, ndio maana yuko hapa. Hebu tumpe nafasi ya kuzungumza, tumpe nafasi pia ya kumsikiliza kile ambacho anakimaanisha. Mama akasema haya, ongea. Nikamwambia mama na baba, mimi nimerudi hapa awamu hii nyingine, nimerudi kwa ajili ya kuwaambia tu, naombeni mumpokee mwanamke wangu. Mama akasema mara ngapi? Nikamwambia hamjampokea bado, hata yeye pia hajisikii vizuri, lakini pia tunahitaji baraka zenu wote, muwe na nia moja, baba na mama. Baba akasema mimi sina shida bwana. Mama akasema usije ukawa unazungumza habari za mwanamke wako yule kule ulioondoka naye hapa. Nikamwambia mama, ndio huyo, ninampenda huyo mwanamke na tuna mpango wa kufunga ndoa kwa siku za karibuni. Mama akashtuka, akasimama akasema, unasema hiyo ndoa utakapofunga labda ukute sijakutoa kwenye tumbo langu. Nakwambia Hamisi, mwanamke wa kufunga naye ndoa ni huyu hapa nyumbani, sio huyo, simtambui. Alafu usinichefue. Alafu unaweza ukaenda pia kama unashindwa kutuheshimu. Ufunge ndoa ngapi? Ndoa ngapi? Mama akawa mkali sana. Kaka akazungumza akasema, naomba niingilie kati. Mama na baba, Hamisi yupo sahihi, hebu tumpe nafasi, hasa mama, mpe nafasi. Unajua hakuna kitu kibaya kama kuchaguliwa mwanamke. Hamisi ndiye anayeenda kuishi na mwanamke ambaye yeye amempenda yeye. Tunapomchagulia mwanamke, mama, unapomchagulia Hamisi mwanamke, huyu mwanamke ambaye unamchagulia, atakapoenda ndoa itakapoenda kuwa na migogoro, Hamisi atalaumu sana, atakulaumu sana mama, na atakuchukia. Hebu tumpe nafasi Hamisi ya kwenda kuishi na mwanamke anayempenda yeye, maana maisha ni ya kwake. Ili akienda kuishi na huyo mwanamke, akikuta kuna vitu ambavyo alivyokuwa na vidhani hakuvikuta, akikuta mitazamio tofauti na alikuwa anafikiria, Hamisi ajute mwenyewe, ili akajute mwenyewe, kwa sababu ni mwanamke aliyemchagua yeye mwenyewe. Sasa mama, unapomchagulia Hamisi mwanamke, Hamisi akaenda kuishi na huyu mwanamke, kitu kidogo kikitokea, kitu kidogo tu kikitokea, Hamisi atasema mnaona, mmenichagulia nyie. Mama, msikilize mwanao Hamisi. Mama akasema hapa tutakaa mpaka kesho asubuhi, patachimbika, lakini mimi siko tayari kumpokea mwanamke mwingine zaidi ya huyu ambaye yuko hapa nyumbani. Huyu ndo mwanamke ambaye Hamisi ni mwanamke wa Hamisi, nimemchagua mimi kama mama yake. Nimemaliza. Hamisi anasema mimi nilichukia, niliumia, niliumia sana. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Hamisi, akiwa yupo kijijini bado, na msimamo wa mama yake ni huyu mwanamke. Ni nini Hamisi ataamua? Atabaki kijijini na msimamo wa mama, au Hamisi ataondoka zake? Kwa sababu Hamisi amepewa angalizo na mwanamke wake kule Arusha, yani Selina, kamwambia naomba